Hello good people, karibuni sana. Guys, acheni tuongee. Let's talk about this video ya aka kasichana kafupi. Hii dunia siko na vituko watu wangu. Si dunia iko na mambo. So guys, kuna hii video yenye ilikuwa ina trend, huyu msichana mwenye ako hapa mnaona mfupi na mzungu. So hii video it's in Diani in Mombasa. So aka kasichana alikuwa na huu mzungu the whole night, wakatombana, wakakurana, wakamwagiriana mavitu kwa mdomo, but vyenye walikuwa wanatoka asubuhi asubuhi, huu mzungu akakosa kulipa huu msichana, aka kasichana tena tukaita aka kasichana cause ni kafupi ni kadogo, Kabilikimo bilikimo, but let me tell you guys, hawa wasichana wafu Acheni niseme hivyo cause sistangu akiona hii video atanitukana. Hawa wasichana wafupi wanakuanga. Let me tell you, usiwahi cheza na msichana mfupi. Usiwahi kula pesa ya kuma ya msichana mfupi. Heri tu hata ukule ya ule mnono. Nakwambia huyu msichana si amecreate drama. Mnasikianga drama. Huyu msichana alicreate drama mpaka masoja wakajaa pale. Msichana anasema huwezi nitoba the whole night. Huwezi nitoba the whole night alafu uende na pesa zangu. Haiwezekani. Kasichana ni kafupi na mzungu anatoshana hivi. Guys, mmeona huyo mzungu. Mzungu ako pale. Kasichana tu kako huku chini kanafanya hivi. Kanashikilia tu pale kwa kitambi, kanavuruta nguo hivi, kanasema huwezi nitomba the whole night. Let me tell you guys, hii dunia iko na mambo. Msichana anaulizwa ni pesa ngapi? Si useme ni pesa ngapi tukuitishie pesa. Masoja wanasema hivyo. Anasema haezi nimwagilia mavitu kwa mdomo the whole night na akanimwagilia na anakataa na pesa yangu, pesa ni 4K. Yani hata haezi dialect. Ni drama. Ni drama. Ni drama. Wasichana wafupi lakini hiyo drama acheni niwaambie watu wangu ni drama yenye imebaba, yani imetrend kwa mtandao. Aka kasichana na huu mzungu. Let me tell you guys, yani ilibidi huu mzungu aende akamtolee pesa ampatie, cause msichana amecreate drama. Mzungu anajaribu kumshika hivi, watu wanapiga. Cause kasichana ni kafupi, yani ni kabilikimo. Mzungu anakashika hivi, unaona ni kama yani, but acheni tuongee tu ukweli. Sasa huu mzungu, to be sincerely speaking, walikuwa wamekaa aje na aka kasichana? Yani mambo ilikuwa inachemka aje? Hebu niambieni, cause aka kasichana yani ni kadogo na huyu mzungu ni mkubwa. Yani hao walikuwa hata akikambia kakae dog style, hakuwa anaona ni kama amekaa na mtoto wake. Yani imagine aka kasichana venye kanakaa. Yani kasichana ni kadogo. By the way, hata age yako kasichana, hata mkiangalia sincerely speaking, aka kasichana ni kadogo. Hata kakiambiwa kakae ile, yani hata kama ni kulala kanalala. Ile ya kifo ya mende. Guys, yani muwezi ona aka kasichana, yani ni kama kalikuwa kamefinyiliwa. Na huu mwanaume yani anaenda na kasichana kanatoshana hivi na ako na nguvu ya, ako, yani ako na nguvu tu ya kuenda na pesa ya aka kasichana. Ukweli. Yani hata wazungu wanakulanga pesa ya kuma, to be sincerely speaking. Yani kitu yenye hata inahuzunisha ni aka kasichana venye kanatoshana. Alafu mzungu anataka kwenda na hiyo pesa. Ai, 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 to be sincerely speaking. Ai, hata kama unaenda na pesa ya msichana, sometimes it's good, yani unaangalia ni nani unaenda na pesa yake. Ai, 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 ai. Jamani. Lakini guys, ni kama biashara ya kuma huwa inabamba. Dhao nne usiku mzima, yani kulala tu na kutombwa, unarudi nyumbani ukiwa na 4K.
Ni kama hii, by the way, watu wenye mnafanyanga hii biashara, hebu tuambieni. Me, I don't condemn them. Huwa siwa condemn cause mi sijui mtu ameamua aje afanye hii biashara. Of which najua umaraya si kitu mzuri, but yani ni kama hii boka ni kama watu wana nini? Ni kama watu wanaomoka na hii boka, watu wangu. Dhawini kwa siku moja. Yani unalala tu unaenda na siku. Guys, acheni tufanye mahesabu. Okay, umeenda, leo umeenda. Ai, kamejipa, ni dhawini. 4K. Jingapi? Ine. So tuseme hiyo siku hata huu mzungu si lazima mkienda lazima yani amekununulia, mmekula, mmekunywa tu drinks pale. Kwa hivyo for that day I don't think you have to eat so much. Maybe ukule 5K. 5, 5, not 5K, 500. 3K 500 uweke kwa account. Kwa kila siku. Kwa mwezi, huyu mtu atakuwa na pesa ngapi? Huyo mtu atakuwa na 120K. Pesa zenye atakuwa amefanyia kazi. Minus sasa pesa za kukula. Yani huyu mtu ana save more than 90K. Okay, tutoe na ya nyumba. Tuseme nyumba maybe ni 10 to 15K. So huyu msichana atakuwa na maybe 80K per month. Watu wenye mnafanya hii kazi ya kuuza kuma, hebu tuambieni. Hii kazi iko aje? Lakini guys, for me, I don't think hii kazi ni poa. For sure I don't condemn them, but for me I don't advocate this job. Ebu angalia ile aibu iko na, yani ni kama huyu msichana hakuwa na aibu, but it's, yani ni aibu kubwa sana. Yani mshaenda na mtu mshakulana, utakulana na huyu ati mara ya kwanza utakulana na watu wengi. Una risk, kitu ya kwanza una risk maisha yako, maugonjwa. Utagojeka, sincerely speaking. Kitu ya kwanza ni ugonjwa. Kitu ya pili hata unaweza uliwa kwa sababu hujui, yani watu wenye tu unaenda nao, unaenda na watu different different. That means kama unaenda na watu different different, that means yani unaweza patana na watu wengine ni wauaji, wengine yani watakutumia tu vibaya kama takataka, ha? Wengine ni kama hao hawalipi. Yani hii kazi si kitu poa guys. I don't think hii kazi ni poa. Watu wenye mnafanyanga hii kazi, hebu niambieni. Do you think hii kazi ni it's something good to do? Hey, but me I don't condemn them, but guys, heri kutafuta tu kazi ingine. It's very very risky. Especially kwa maugonjwa. Saizi watu wamegojeka, watu wako na maukimwi. Na let me tell you guys, si watu wote utakubali like ukubali ku have now sex, wakubali kutumia sijui condoms and whatever. Ni wachache sana. So the moment mtu anaenda ku have sex, unapata watu wengine, mtu yani anakuja na maugonjwa zake, wengine ako na gonorrhea, STDs, syphilis, ile ugonjwa ya kujikuna kuna, yani ile hata hainaga aibu, yani umesimama tu mbele ya watu na unajikuna, sijui ni gani hiyo. We, anyway, yani hiyo video ya huo msichana guys, mi niliona nikasema we ololo ololo, huyu msichana let me tell you. Huyu msichana ako na nguvu. Aka kasichana ni kafupi but kanashika mzungu hivi, kana kwamilia mzungu kana mkataria. Ha? Na ukanimwagilia, na ukanimwagilia kwa mdomo, pesa yangu huwezi enda nayo. Hey. Guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Cheni niache udaku kwanza nitulie. Guys, nawapenda sana. See you in the next video. Oh, tupige udaku, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Guys, by the way, watu wenye nyumba imeporomoka huko Uthiru, my condolence kwa wenye wamekufa, wenye wamepoteza watu wao, na I hope bado watu wanaendelea tu kuokolewa. It's a very sad situation. Mungu tu atukumbuke, hii mvua tu inyeshe tu mvua ya baraka. It's sad, watu wa Mai Mahiu, watu wa Uthiru, watu wengi sana wame Mathare and wherever. Na waombea sana. May God remember us. Guys, mambo yenye zinafanyika kwa hii nchi, no wonder fruits Zina nini, zinabeba watu. May God have mercy on us. Yeah. So guys, see you in the next video. Kama huja subscribe, kindly subscribe. Kindly subscribe. Udaku lazima. Nilinawaambianga udaku. Kama we si mdaku guys, huwezi ishi maisha mengi huku duniani. Kama unataka kuishi sana kwa hii dunia, kuwa mdaku. Kwa sababu unaamkanga tu unataka kujua ni nini na trend, kuna nini. Huna time ya kufikiria, huna time ati ya kujistress na mambo. Yaani ni unachapa udaku, unaenda unachapa kibarua yako. Ukimalizia tu hii kibarua unauliza utaingia lini kwa mtandao uangalie ni nini na trend. Kwa hivyo kindly subscribe, like my videos, share and comment pia. Hii udaku lazima tuipige. Kabisa kabisa. Nawapenda sana. See you in the next video.